Habari za leo mwana SNS, popote pale ambapo unatufuatilia duniani kote. Karibu tena katika mkusanyiko huu wa habari kubwa zilizotokea duniani. Mimi naitwa Harith Jaha. Mashambulizi mapya yameripotiwa kutoka kwa wanajeshi wa Urusi asubuhi ya leo, makombora yakipiga viwanja vya ndege katika miji ya magharibi mwa Lutsk pamoja na Ivano-Frankivsk. Pia wameshambulia ngome ya kati ya magharibi ya Dnipro, na kwa mara ya kwanza tangu uvamizi huo uanze zaidi ya wiki mbili zilizopita. Wakimbizi kutoka miji iliyokumbwa na mashambulizi ya mabomu wamekuwa wakikimbilia magharibi mwa Ukraine wakiamini kuwa ni salama zaidi. Wengine wameelekea katika eneo la Lviv ambako raia nako wamekuwa wakikimbilia. Mashambulizi ya siku hii ya Ijumaa yanalenga miji ya pande zote mbili. Meya wa eneo la Ivano-Frankivsk amethibitisha kuwa kumeshambuliwa kwa makombora na Urusi katika mji wake wa kusini magharibi mwa Ukraine. Katika ujumbe aliotoa kupitia ukurasa wa mtandao wa kijamii wa Facebook, amesema adui amempiga Frankivsk. Amewataka watu kutoshiriki ama kuchapisha picha na video za milipuko hiyo, na ameonekana kupendekeza mfumo wa mgomo, ingawa ameonyesha wasiwasi kuwa kwa sasa haufanyi kazi. Pia amewaonya wakazi wa wilaya ya Krykhivtsi, Chukalovka, Oprishivtsi pamoja na Gorodok wasitoke nje ya nyumba zao. Amesema kwamba wanapaswa kukaa ndani kwa ajili ya usalama wakati huu wa hatari ikiendelea kulikumba taifa hilo. Huku mashambulizi mapya yakiripotiwa katika maeneo yote ya Ukraine, sasa kuna ripoti kuwa watu wanaotaka kujitenga wanaoungwa mkono na taifa la Urusi wameuteka mji muhimu wa kimkakati wa Volnovakha. Mji huo upo kaskazini mwa bandari iliyozingirwa ya Mariupol, na hiyo ni kwa mujibu wa shirika la habari la RIA ambalo limenukuu Wizara ya Ulinzi ya Urusi. Kumekuwa na ripoti za milipuko katika miji ya pande tofauti za nchi katika majira asubuhi. Televisheni za Kiukraine na vyombo vya habari vimeripoti milipuko hiyo katika maeneo ya Lutsk kaskazini magharibi na vile vile huko katika eneo la Dnipro katika jiji la bara lililoko katika mto wa Dnieper na ngome kuu katikati mwa mashariki mwa Ukraine. Wakati huo huo, kansela wa Ujerumani Olaf Scholz na rais wa Ufaransa Emmanuel Macron wamesema kuwa wamezungumza na rais wa Urusi Vladimir Putin siku ya jana Alhamis na kutoa wito wa kusitishwa kwa hatua za kijeshi za taifa la Urusi katika taifa la Ukraine. Macron na Scholz pia wamemwambia Putin kwamba suluhisho la vita katika taifa la Ukraine linahitaji kuja kupitia mazungumzo kati ya Ukraine pamoja na Urusi. Wakati wa mzozo huo ukiingia katika wiki ya tatu, vifo vya raia vimeripotiwa kuendelea kuongezeka siku hadi siku. Katika mji uliozingirwa wa Mariupol, msafara wa misaada umelazimika kurudi nyuma kutokana na mapigano. Msafara huo umelenga kupeleka chakula na dawa na kuondoa raia wanaokimbia mapigano. Katika bara la Afrika, taarifa zinasema kwamba maafisa katika taifa la Mali wametangaza uchunguzi wa mauaji kufuatia kifo cha raia wa Mauritania katika eneo lake la mpaka. Mauritania imetuhumu jeshi la Mali siku ya Jumanne katika wiki hii kwa vitendo vya uhalifu mara baada ya raia wa Mauritania kadhaa kutoweka karibu na mpaka. Mbunge wa Mauritania amesema kwamba watu wasiopungua 15 wameripotiwa kufariki dunia katika eneo la kusini mwa Adel Bagro. Eneo hilo limeripotiwa kuwa liko mashariki mwa Mauritania. Msemaji wa serikali ya Mali, Colonel Abdoulaye Maiga, amesema katika taarifa siku ya Jumatano kwamba mauaji yametokea. Hata hivyo, maafisa wa Mali wamekanusha kuwa vikosi vya Mali ndivyo ambavyo vinapaswa kulaumiwa kutokana na vifo hivyo. Kiongozi wa kijeshi wa Mali, Colonel Assimi Goita, amesema mauaji hayo yalikuwa ni vitendo vya uhalifu vinavyolenga kuharibu uhusiano kati ya mataifa hayo mawili na kuongeza kuwa juhudi zitafanyika kuwabaini wale wote ambao wamehusika. Kundi la wanajihadi la Islamic State, yani IS, limethibitisha kifo cha kiongozi wake Abu Ibrahim al-Quraish na kumtaja mrithi wake Abu Hassan al-Hashemi al-Quraish, na hiyo ni kwa mujibu wa taarifa iliyotolewa Alhamis wiki hii. Kundi hilo la Islamic State limekula kiapo cha utii kwa Abu Hassan al-Hashemi al-Quraish. Msemaji wa kundi hilo amesema katika sauti iliyorekodiwa wakati akithibitisha kifo hicho cha kiongozi wa zamani wa Islamic State na msemaji wake wa zamani. Kifo cha kiongozi huyo wa zamani wa Islamic State pamoja na msemaji wake wa awali Pia vimethibitishwa katika sauti ambayo imerekodiwa. Abu Ibrahim al-Hashimi al-Quraish na msemaji rasmi wa dola ya Kiislamu Abu Hamza al-Quraish wameuawa hivi karibuni. Kiongozi wa zamani wa Islamic State alijilipua wakati wa operesheni ya kikosi maalum cha Marekani kaskazini magharibi mwa Syria, eneo lililo chini ya udhibiti wa wanajihadi. Rais wa Marekani Joe Biden alitangaza taarifa hiyo Februari 3. Rais wa Afrika ya Kusini Cyril Ramaphosa amemteua Jaji Raymond Zondo kuwa jaji mkuu wa taifa hilo. Hatua hiyo imekuwa ni kinyume na mapendekezo ya Tume ya Huduma za Mahakama. Akiwa naibu jaji mkuu, Zondo alikuwa na sura ya kampeni ya Rais Ramaphosa ya kupambana dhidi ya rushwa, akiongoza uchunguzi wa kitaifa juu ya madai ya ufisadi mkubwa chini ya utawala wa rais wa zamani Jacob Zuma. Zuma ambaye alianzisha uchunguzi huo juu ya kile kilichotajwa kama ukamataji wa serikali, alikataa kushirikiana na tume hiyo na alikutwa na hatia ya kudharau na hivyo kufungwa jela. Uchunguzi wa Zondo umekuwa hauchagui katika kukemea wanasiasa mafisadi, jambo ambalo pia limemletea maadui. Mahojiano yake katika tume ya huduma za mahakama kwa ajili ya nafasi hiyo yalimulika migawanyiko ya kisiasa, huku wabunge wakirushiana shutuma kuhusu uwezekano wa kuteuliwa kwake. Ingawa chama cha tatu cha ukubwa cha EFF kilipinga uteuzi wake, chama kikuu cha upinzani kimeukaribisha na kusema utasaidia kurejesha amani katika mhimili wa mahakama. Na zaidi ya watu milioni 18, mara tatu zaidi ya rekodi rasmi, zinatia wasiwasi kuwa huenda wamefariki dunia kwa sababu ya maambukizi ya COVID-19. Ripoti ya wasiwasi wa vifo hivyo inakuja ikiwa ni katika kipindi cha miaka miwili tangu shirika la afya ulimwenguni lilipotangaza janga hilo kwa mara ya kwanza. Timu iliyochunguza vifo vya ziada vilivyotokana na COVID-19 katika chuo kikuu cha Washington cha Marekani kilizingatia nchi na maeneo 191 kwa kile wanachokiita ni idadi ya kweli ya vifo ulimwenguni. Vifo vingine vimetokana na virusi, wakati vingine vikihusishwa na maambukizi. Hii ni kwa sababu ya kuambukizwa COVID-19 kunaweza kuzidisha hali nyingine za kimatibabu zilizokuwepo kama vile ugonjwa wa moyo au mapafu. Kipimo kilichotumiwa kinaitwa vifo vya ziada, ni watu wangapi wamekuwa wakifariki dunia kuliko ilivyotarajiwa ikilinganishwa na miaka ya hivi karibuni kabla janga hilo kukumba. Watafiti wamekusanya data kupitia utafutaji wa tovuti mbalimbali za serikali, hifadhi data ya vifo vya dunia, hifadhi data ya vifo vya binadamu na ofisi ya takwimu ya Ulaya. Viwango vya vifo vilivyokithiri vinakadiriwa kutofautiana sana kulingana nchi na nchi pamoja na eneo, lakini kiwango cha jumla cha kimataifa kilichohesabiwa katika utafiti huo ni vifo 120 kwa kila watu 100,000. Hiyo inamaanisha takriban vifo milioni 18.2 vimetokea kwa sababu ya COVID-19 katika miaka miwili kati ya 2020 hadi mwishoni mwa mwaka 2021, mara tatu zaidi ya milioni 5.9 rasmi ambayo imerekodiwa. Makadirio ya vifo vya ziada yamehesabiwa kwa muda wote wa utafiti wa kipekee na si kwa wiki au mwezi, kwa sababu ya kuchelewa na kutofautiana katika kuripoti data ya kifo hasa cha COVID-19 ambayo inaweza kubadilisha sana makadirio, na hiyo ni kwa mujibu wa wachunguzi ambao wamesisitiza hilo. Na huo ndio mwisho wa habari za dunia kutoka hapa SNS. Na kushukuru sana kwa kunitegea sikio. Jina langu ni Harith Jaha. Kwaheri.